Ebana, tuko na exclusive news hapa hapa ndani ya Bills Africa TV. Sikia bana, mwanamuziki Davido na mpenzi wake Chioma wamekuwa kimya sana kwa muda wa miezi kadhaa kwenye mitandao kutokana na tuhuma za usaliti wa Davido katika mahusiano yao. Baada ya tuhuma hizo kuenea mitandaoni, kati yao hakuna yeyote aliyethibitisha hicho kitu na badala yake wote waliamua kukaa kimya. Kama tunavyojua, Davido na Chioma wamekuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana, na tayari Davido alishamvalisha pete ya uchumba Chioma, na kuna taarifa zilisema kwamba mwaka 2020 wanaweza funga ndoa kabisa. Posti ya mwisho ya Davido kuposti katika peji yake ya Instagram ilikuwa ni June 3 na ilikuwa ina maneno haya: kama huwezi kunipata usinitafute, nitakutafuta mwenyewe. Maisha yangu yote nimekuwa nikiweka watu kabla yangu. Nafikiri sasa ni muda wa mimi kuishi maisha yangu na kujijali mwenyewe. Nimebadilisha namba, ninahitaji muda wa kujisafisha. Na wapenda wote. Na akamalizia, tafadhali mnielewe. Kwa upande wa Chioma, yeye amekuwa akiposti lakini si mara kwa mara kama tulivyozoea, na hajaposti Davido tokea tuhuma hizo za usaliti wa Davido. Sasa tarehe 14 Agosti kuna posti ambayo ameposti, kuna video ambayo ameonyesha kana kwamba anarusha mkono wake design kama anajishaua hivi yani, ambapo imekuja kutafsiriwa kwamba licha ya ukimya wa mitandaoni kati yake yeye na Davido mpenzi wake, bado anavaa pete ya uchumba aliyovalishwa na Davido. Nafikiri hii ni kama anawajulisha mashabiki zake kwa vitendo kama bado ana mahusiano na Davido na wako shwari licha ya kuwa wako kimya kwa muda mrefu sasa. Je, wewe unaonaje baada ya kuona hiyo video ya Chioma kwa jinsi anavyorusha ule mkono wake? Dondosha comment yako hapo chini na uwe wa kwanza tu kusubscribe ndani ya Bills Africa TV ili uwe wa kwanza kupata news zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya mjini. Kumbuka Bills Africa TV tunaserereka mpaka hapo hapo ulipo. Kazi yako ni moja tu, subscribe.